بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ولكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumwingira sala na salam uswatul anam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bimanihi wa judihi wa karamihi. Jaro biidhnillahi tabaraka taala nachianze fasla ya katatu, alaysa kadhalik? Fasla ya katatu katika kitabu chetu Taalimu lmutaallimi fi tariqi taallum cha Alimam Burhanu lislam au Burhanuddin Az-Zarnuji Alhanafi rahmatullahi taala alayhi. Bila kwanza wakati tunachingira katika fasla. Yaqulu almuallif rahimahullah taala: faslun fi ikhtiyari alilmi walustadh walshariki wathabati alayhi. Fasla ino ni fasla fi ikhtiyari alilmi, ambayo ikusimira kusagula ilmu, walustadhi wa ikhtiyar, maanake wa ikhtiyari alustadhi, na kumsagula mwalimu, wa ikhtiyari sharik, maanake washarik, na kusagula ni kumsagula mbuya. Sharik sio kumanya, maanake alladhi tusharikuhu fi umuri dini au fi talabika alilm, yule ambaye kushirikiana katika kusoma. Wathabati alayhi, ala ايش? Wathabati ala alilm au wathabati ala talabi, sawa, na kuthibiti, au wathabati ala alikhtiyari kadhalika, au kuthibiti katika kusagula kwako. Unapoona unasagula mwalimu, unasagula ilmu, unasagula kaika ugeuke, yani ugeuke ambaye una thabati, sawa, ugaluke na thabati katika baada unasagula, unapata ilmu ni ahsan na hali yako, unapata ustadhi ambayo yani kupiga lawe veli, unapata mbuya ambayo akufaa yawe, sawa. Yatmainu bihi alqalb wa yansharihu, yani yatmahinu bihi alqalb wa yansharihu lahu as-sadr. Basi huyo masha Allah, alhamdulillah bihi wa ni'ma. Yaqulu almuallif: ينبغي لطالب العلم أن يختار من كل علم أحسنه وما يحتاج إليه في أمر دينه في الحال، ثم ما يحتاج إليه في المآل. في المآل سوى في المال، في المآل همزة إن مد، في المآل. يقدم علم التوحيد والمعرفة، ويعرف الله تعالى بالدليل، فإن إيمان المقلد وإن كان صحيحا عندنا، ولكن يكون آثما بترك الاستدلال، ويخطيق دون المحدثات. قالوا: عليكم بالعتيق وإياكم والمحدثات. يقول المؤلف: ينبغي كونجيبوا طالب العلم، kwa mtu ambaye akukaula ilmu, an yakhtara, asagule, min ilmin, kulawana na kila ilmu, ahsanahu, ilmu ambayo ni yedi zaidi katika, au min kulli ilmi, katika kila fani, ahsanahu, asagule fani ni yedi zaidi kwake, sawa. Lakini jambo dino la kusala ilmu longo ile ni ilmu gani? Amruka tufawidhuhu ila shaykhik, sawa. Jambo lako mwalimu hii mimi kunifaya kulingana na Mungu wangu. Naam. Thumma ma yahtaju ilayhi, kisha ilmu ambayo akuhitaji yeye fil maali, akuhitaji yaluvi qiyama mtu zose mbili atanambani asome akaule ilmu hiyo asagule. Wayuqaddimu ilma at-tauhid, na analongoleza ilmu ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, sawa.
Usome tauhid awalan, thumma wal ma'rifa, na uzidishe maarifa, ilmu ya maarifa, uongeze umani wako, yani baada ya kumwabudu, kumanya tauhidi, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, kisha wasoma ilmu ya maarifa kuzidisha ubongo wako. Wayarifu Allah ta'ala, na talib alilmi amani Allah subhanahu wa ta'ala bidalili, kwa dalili. Allah umani kwamba ni kwa dalili. Aga fa inna imana almuqallid, hakika imani ya yule ni muqallid, mwenye kuiga tu. Wa in kana sahihan indana, hata kama ni sahihi kwetu sura. Inda man? Indana, inda man? La, la, inda al-ash'ari. Fa inna iman al-muqallid wa in kana sahihan indana, ay inda al-ash'ira, walakin lakini yakunu athiman, agaluka ni mwenye kupata madhambi, bitarki al-istidlal, kwa kuleka mwani, kwa kuleka dalili, kuleka kusoma dalili. Anta wewe kumanya Allah subhanahu wa ta'ala humanyize dalili. Mathalan, aina Allah azza wa jalla? Allah fi as-samai, sio? Istawa ala al-arsh. Wa aina ad-dalil? La a'rif, ana ma ba'd. La, aina ad-dalil? Ar-Rahman ala ايش؟ على العرش استوى. ويختار العتيقة، na asagule ilmu ya zamani. ويختار ماذا؟ العتيق, asagule ilmu ya zamani, duna almuhdathat, sio ilmu zino zihindiswi jero. Duna almuhdathati, sio ilmu ambazo zino zihindiswi jero mwezi zama zetu zino. Yani imamu Sheikh azungumzia zama zake kwa kwamba kuna ilmu muhdathat jero zama zetu zino, kila mtu akuandika kitabu chake mwenyewe. Kwa hiyo ni akati ndo asabule ilmu kutosha, na pia jamani nyumbani asabule ilmu ya zamani, duna almuhdathat, sio ilmu zile za jero ambazo hindisi. Qalu walonga hasa pia alongelea hapa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, da alaykum bil atiq, ilazimisheni na ilmu za zamani, wa iyyakum, jitahadharisheni nyue wal muhdathat, na ilmu zino zihindisi jero, ilazimisheni na ilmu za zamani za ulama wa zamani alkibar. Hata pia ndio maana chagama nahnu ma aqidatu sunni salafi, aqidati ma'khudhatun min alkitabi was-sunnah ala man? Ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Man huwa as-salaf? As-salaf huwa man mada min abaika wa ajdadika, hadha huwa as-salaf. Mbona kama ana salafi wa aqidati ahli as-sunnah wal jamaa ala fahmi salafi hadhihi al-mu'asira? La yumkin, ala salafi hadhihi al-umma au ala muasirina hadhihi al-umma, muasir ulama zama za wao kama suti jinasibisha ila السلف من الصحابة والتابعين وأتباع التابعين ومن كبار العلماء أيضا. هكذا نحن نقتدي بهم، نسير على نهجهم وعلى نهج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، وإياك أن تشتغل بهذا الجدال الذي ظهر بعد انقراض الأكابر من العلماء، فإنه يبعد عن الفقه ويضيع العمر ويورث الوحشة والعداوة، وهو من أشراط الساعة وارتفاع العلم والفقه، كذا ورد في الحديث. Hana muallif rahimahullah ta'ala kajika kuelezea kusabula ilmu, katika faida kwamba ilmu imebachika sabula chasabula ilmu al-atiq, ilmu ya zamani, sio ilmu zile za hizi. Ukasoma kitabu, soma vitabu vya maulama ambao Wana i'timad, sawa, ambao ni waja ambao ni mawthuqin, waja ambao wakalsonao, sawa. Tayib, wa iyyaka an tashtghila bihadha aljidal, agana kutahadharisha wewe, iyyaka iyyaka thumma iyyaka an tashtghila au mashghulike bihadha aljidal, fi ba'd an-nusakh bihadha aljadal, si kwako kuandika ewa bihadha aljidal au aljadal. Aljadal mbwani ni ugomvi, murumu, sawa. Sura al-Mujadala, sio tujadiluka yatajadalani, wagomba wadi wao. Tayib, hum mutajadilun. Kwa hiyo aljidal ni umbani, ni ugomvi, murumu, alladhi maana yake kwamba na kutahadharisha wasiroi mashughulisha na murumuno wajero, alladhi dhahara, murumu ambao hudhihiri baada inqiradi al-akabir, baada ya kusila wakulu min alulama, kula wale na maulama. Inqirad maana yake ni kufa, kusila wakulu katika maulama. Kisha kataja sababu kwa mwani wa kukutahadharisha, au kama fa innahu, hakika murumuo yub'idu anil fiqhi, wamigala mtu hale na fiqhi, sawa. Wayudayyi'u al-umra, kadhalika wakwaziza umri wako, sababu wewe waza wakati wako bule, yani ni mndani mwinzi mbulizo, sawa, waza wakati wako. Kadhalika wayurithu alwahshata, wadahalisha mtu uchegu. Alwahsha ni wewe mfano unakuja sana na watu, kila mtu mwagomba, kila mtu mwagomba, mwisho ageuka uchegu, yani adahalisha uchegu, maana kila mtu mwagomba naye, kila mtu masala, hasa katika vijana wetu sue, mtu anasoma nahwu juzu ya kwanza na juzu ya pili, basi kabinda yeye, hano ni jaru na majrur, misikiti akudukira aidha msikiti ana shekhe katoa fatha na kasra afungula sala huyo bwana. Sasa mtu anakalonga Kiarabu, na akalonga yani sehemu ambayo ni kama fatha ni kama jar kati ya mwani nasb, bas huyo ni jahilun murakkab tasala fi jahli لأنه لا يستطيع أن يفرق بين الفتحة والكسرة. يا لا ولد يا ولد، sivyo mali. Kwa hiyo watu watanambani wakalas إن تجد العيب فسد الخلل، تجلى من لا عيب فيه وعلى، تجلى من لا عيب له وعلى. Unabwira aibu, fasudda الخلل, sita maponko sheikh, kusita maponko maana yake mani sheikh, so haja vino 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 vino, sivyo mali, ni vino ni vino ni vino. Kama nakusomeza watu ulivyo katika darasa yako ulivyotumiza watu haja nulongere si vino mala wagambira sana, yani sah ni vino ulo sikosea. Ma ansanihu illa shaitan an adhkura, lakini ayo na habari hii ulo fulani, Allahu musta'an, fulani va jamani ulo mama anapia kutoa tachirembe huyo ni shairun majnun. Haya, baada sanatain min ad-dirasa madha iktashaft? Allahu musta'an. انتبه. Kadhalika waladawa, wadai shomani wadui, وهو من أشراط الساعة. Na kadhalika murumuo na jidali ni katika alama za kiyama. Ashraf bimaana alama, min ashraf as-saa ni katika alama za kiyama. Wa irtifai ilmi, na kuinukira kulanga ilmu, wal fiqh na fiqh, maanake kuita kwa shakana ilmu na fiqh. Kadha kama hivyo warada fi alhadithi, iza katika hadithi, sawa. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akuzungumza masala ya ilmu, ambayo ilmu tauhid, agamba alilmu al-a'la, alilmu bil-a'la, sawa. Alilmu al-a'la hagatia hanabatu peke yake. Alilmu al-a'la, ilmu ja isare ya kulanga zaidi. Alilmu bil-a'la ni kumsoma yuje kulanga. Man huwa al-a'la? Sabbih isma rabbika. Idhan al-a'la huwa man? Huwa Allah azza wa jalla. Alilmu al-a'la huwa ilmu ايش؟ علم التوحيد، معرفته جل وعلا، نكمن الله سبحانه وتعالى هو العلم الأعلى. طيب.
وأما اختيار الأستاذ فينبغي أن يختار الأعلم والأورع والأسن، كما اختار أبو حنيفة رحمه الله تعالى حماد بن سليمان رضي الله عنه بعد التأمل والتفكر، وقال: وجدته شيخا وقورا حليما صبورا. وقال: ثبت عند حماد بن سليمان فنبت. وقال: سمعت حكيما من حكماء سمرقند قال: إن واحدا من طلبة العلم شاور معي في طلب العلم، وكان قد عزم على الذهاب إلى بخارى لطلب العلم. Naam. Baada ya kuelezea muallif rahmatullahi ta'ala alayhi kusagula ilmu, au se aanza kutaja kusagula nani? Kumsagula mwalimu. Gamba wa amma ikhtiyaru al-ustadh, ama kumsagula mwalimu, fayambaghi, kwaungigwa kwa mwanafunzi, an yakhtara al-a'lam, amsagule uja ana ilmu nyingi, sio wasagule uja ambaye akasoma tafsiri ya tabbat yada alafu aigusa sheikh, ana doktor, ana sheikh. Ule chisoma mambo ya Imam Shafi'i akagavi, arfa'u an-nasi qadran man la ya'rif, man la yara qadrahu, wa aktharuhum fadlan man la yara fadlahu. Yuja ambaye arfa'u an-nasi qadran, yuja ana daraja ya kula, yani mwenye sharafu zaidi, kulanga zaidi katika watu ni huyu man la yara qadrahu, ni yuja hakuiona kadri yake, sharafu yake hakuiona mali, hakujifanyia mali. Isma Sheikh sawa. Wa aktharuhum fadlan, mwenye ubora zaidi nao man la yara fadlahu, ni yuja hakuona mali ubora wake yeye, yani yeye hakusimu ila mali kuhusu yeye, hakugamba ana kadha, wallahi fulan law ana wallahi ma istata'a an yablugha ila tilka ad-daraja, yani ana kadha. Sheikh, al-mu'min la yutalib, al-mu'min la yutalib. Idhan anta taf'alu, yani wajamaiza mnuchindu liajli an yaqula an-nas anta fa'alta, la an yahmaduna. Mathalan mtu alama sadaqa, mrudi hukumia sadaqa, hukumia shukran lak ya sheikh. Baada marra thaniya hukumha la tu'tihi sadaqa, tu'tihi shakhsan akhar ya yahmadu, yaqul lak shukran lak ya akhi fadil. Kif sheikh? Ya idhan badalta sadaqataka bi, yani kula sadaqa lituhmad ليس لأجل الله عز وجل وليس لبناء دار آخرتك، بل بذلتها لأجل ماذا؟ لأجل أن تحمد، أن توصف، أن تثني فقط. والله هذا بلاء unu nyonji wala bachihu wa mwingamru mwisho somea kairo na mrundu muleza dagarso ba kwa mulezaka nimbai gao ulaviza shukrani male nono akazingwa je kula mero kuzingwa ulaviza shukrani male haina haungwa mnu wala shukrani kama burudika alhamdulillah silava baada mnaweza kugomba wewe nuka kila mwaka somea kwa naka kufunguza mie wewe bakutana ukakutana tenda mie wewe banaka kuminya minya mie wewe vile sheikh hadha bala unu nyonje sawa. Kwa hiyo sono utobele nafsi yako, sono utobele nafsi yako ikuhukumu kwenye jambo ambalo likunga likuletere sukhti ya Allah na madifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mu'min khalis kabisa ni yuja ambaye neva anafaliwa la yubali, neva anatukanwa la yubali, lakini neva inatukanwa dini yantaqim. La yantaqim liajli madha? Liajli din wa himayati alislam wa baqai alislam, sawa, wa baqai. Naam. Kwa hiyo al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ana risala ambayo ni risala adhima jiddan, sawa, awandika al-umuru al-mu'ina ala as-sabri ala adha al-khalq, bule ambazo zikumsaidia mtu kushawaira katika dibu za watu. Miongoni mwa mambo atajize ni bwana ni mtu alla yantaqima binafsihi,
Mndu asekuilihira nafsi yake kwamba wewe kujamani.
Na hiyo ndio waqi, kwa sababu neva mtu unamnyamaira akakuja manya chinu chihiye kumnyamaira kumgausa kwamba yeye jibu yake ni asukut, jibu yake kwamba yeye kumgausa kwamba la qimata fi, yaghdab kathiran, adirifa zaidi kushinda via unamjibu una hata unamnonga mbuli hivi ija farajtahu, neva unamjibu wallahi farajtahu, lakin fa in sakatta alayhi ولم تجبه يغضب حتى يصير أن يأكل نفسه. Sawa. Kwa hiyo nafsi lazima iburuburushwe na kuhanganywa hasi. Nafsi iburuburushwe na kuhanganywa hasi. Kisha wa amma ikhtiyar al-ustadh, ama kumsagula mwalimu, an yakhtara al-a'lam, mtu amsagule yule ambaye ana ilmu zaidi, ana ilmu nyingi, wal awra, na mwenye kutumikira halali. Hao ni wajeche sana walimu ambao kuja halali. Ni wajeche sana mwalimu akutumikira halali, wallahi ni wajeche sana. Lakini cha wadhani ya khair sivyo maana wal asanna, na waja na miaka mingi anara mirugo itakosi wal asanna, naam, na yule ambaye na miaka mingi haraka kama lekana na walimu ambao wateketeke wabasa mwalimu kasoma 40 an-Nawawiyya na miaka 12 kalasi mpaka kasoma vino mwekaya mwalimu mmoja, mwalimu anakataka kumpira, mwalimu agana chize mwagulu vino mwikala mwalimu mwalimu katuzo alama alama kwa ngolo chini na muli kama hizo. Kwa hiyo wala sana chisagule walimu ambao kwanza kuwasagule mwalimu ni mimi talibul ilmi mnyao, kisha mwenzangu chisagule walimu ambao wana miaka, kwa sababu kama hivyo kungataje muallif, mwalimu ana miaka mingi, kadri ambao akuzidi kiumri ndivyo akuzidi kihikma, ndivyo akuzidi kiupambanuzi. Akataja mbuli, ataja mbuli ambayo ni waka, hasa kama ni msomi. Ndivyo chinagamba somo chigamba, basi kila huyo mtu ambaye ni mtu mjima ni mzee, basi afaa kusoma kwa kapana, atakusagua. Wazee pia alekana, kuna huyo kamshinda mnyawe umri, lakini kashinda ilmu ni ujahasi kwake. Pata mtu ambaye ana ilmu yake, ana ubusara, ana hekima, ana uhujima, ana uoni nuhote, kama hivyo kunataja muallif. Kama ikhtara Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, kama hivyo amsagula Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, kamsagulani Hammad ibn Sulaiman. Hammad ibn Sulaiman huwa man? Man huwa? Huwa Hammad. Katika baadhi ya nusakhi imeandikwa Ibn Abi Sulaiman, hivyo ndio sawa. Muslim al-Ash'ari maulahum Abu Ismail al-Kufi, هذا هو Anas وحماد بن من؟ ابن أبي سليمان مسلم الأشعري. طيب, kwa hiyo kamsagula Hammad mwana wa Suleiman radiyallahu anhu baada taammul, baada ya kusinya sinya vile. Taammul ni kusinya kwa meso makali, maanake kuikala hasi kutafakari vile. Mathalan taammul katika nadhar, katika kusinya kawaida kuna an-nadhar, sio mtu wasinya kawaida vile edekana hana kusinya, lakini kuna chintu chuoni, lakini kuna misinyize unasinya wasinya dirito waona. Mathalan wakujenda mruje kupia samasi kumjinga aga fulani mwana njinga kumona, lakini humoni revedimani au no vyakaidia msimu amsinya vedi kama ni dhambi ha alula laka wa thania alayka. Tayib, baada ya taammul watafakkur na kuikalasi kufikiri kujipanga, sio cha ng'ambo kwa ujanja ujanja. Waqala Aga mwalimu hina wakusomesa Qur'ani alafu ngire video call. Shie video call la Qur'ani kuna kuna. Ana gomwa eza aga mwalimu mchige uje kundani aunga asome na asikuonekana kwamba ni talibu wa fulani. Ikiwa yuno ana elimu yake alhamdulillah, Allah kama ilmu. Kuna soni gani ambayo nijifise fise niga kwamba uje kwake sasa kasoma mbele ya mwana kwangu na unibu kwamba mrujima vinasoma. Wallahi ana aftakhir bidhalik, hata kama ni yani, lakini neva na ilmu ni wari mutawarri'a, ana aqidatan salimatan. Madha yamna'uni an ata'allam indahu? La. Tayib, waqala kadha wajadtuhu simpatayeye shaykhan, kwanza ni mhumjima au ni mshekhe, waquran, ana mizani. Simpatai ni shekhe ana mbwani, ana mbwani, ana mizani awalan. Hiyo ni kwanza. Ya kaidi haliman, mpole, maana yake ni mwana dhulqadi. Unamjamanya chino horna hakuma kuzuka male ngasuwejero mwendo kasi. Mwalimu mathalan katoa mwana nyi ngawa ikufaya kaptoa nyi mwana kenolala wabo mwalimu zinuka jana yenyewe mwana wana mwalimu kataga bunyo kala rahisi. Wa hadha qad shahadnahu, alaysa kadhalik? Naam, qad shahadna, alhamdulillah. Kwa hiyo mwalimu ageuke ni mpole, halim, ana dhulqadi, mudibu ya shekhe notukanwe nuhingo mazina sio yako. Hasa mbona المعلم قال لبيك أنت تشرب التنباك، وأنا قام أنت تشرب السيجارة. لا إله إلا الله. Wewe kama tumbaku akasijaa waba puta waiputa sigara. Muallim la yantakhib li nafsihi shay. طالب العلم خاصة لا ينتقم أبدا. Saburan tena ana shabala ugeuke na hulmu, ugeuke mpole, ugeuke una mizani. Saburan ana unageuke na shawaba, ni sifa tatu ambayo ni adhima inda ala a'yun alulama. Sheikh ndivyo unapata sheikh ana tatu hizo. Sheikh burikta fi ilmiki, sawa, pata baraka katika elimu yako. Agama kisha waqala kalonga thabattu, situlia, sithibiti, sio sisoma miaka mili au mwaka mwenga au miezi mili hasihala haki naita kutu, hapana. Thabattu, situlizana, ni haja chigambire wathabati alayhi, kutulia kwa mwalimu wao. Kause Imam Abu Hanifa gamba situlia kwa Hammad mwana wa Suleiman. Fanabattu, sihota, sio kwamba kahota ng'ombe ukajaribu hasi na hota male, sawa. Kuhota maana yake kahota kiilmu, kakula kama vile mti ukuota. Kwa kaandika fanabattu, kwa kaandika fanamaitu, sio kadhalika sikula. Nama yanmu, nama yanmu, الطعام mfano mathalan handa zina mbani zina protein, yanmu aljism, za kuza mwili, za zenga mwili, za jera afya katika mwili. Kwa hiyo annama maana yake kukula. Fanabatu au fanamaitu, sikula. Waqala gama silo kalonga sami'tu hakiman, simwiva hakimu umwenga, min hukamai, kulawana na maulama wa Samarqand. Samarqand ni ismu makani, yuqalu laha bilugha al-arabiyya Sumran, kwa Kiarabu itama Sumran, ni baladu maarufu mashhur. Sawa, ni baladu ambayo ni maarufu katika mji wa Khurasan, ni kaya ambayo ikupatikana katika mji wa Khurasan, ina mazi ambayo wafira, mazi mengi sana ndani mwake. Almuhim, Samarkanda hiyo ni nchi ambayo ndani mwa Khurasan. Kisha agamba inna wahidan min talabati alilm, hakika yumwenga kulawana na wakaula ilmu, shawara ma'i, kauza talimia, kanuza talimia fi talab ilmi, akakaula ilmu.
Wakana naniuja, qad ni hakika, azama kadumula goani ala dhahabi kwita ila Bukhara, kwita Bukhara ambayo ukupatikana Afghanistan. Wazi? Patikana katika nchi Afghanistan litalab alilm, akakaula ilmu itai Afghanistan, akakaula mbwani, akakaula ilmu. Wa hakadha, na kama vino yambaghi kwaungigwa an yushawira amtu ajamanya tali fi kulli amri, mndani mwa kila mbuli yake, kila jambo kujamanya wewe uzatali. Mara nyingi namwachia hapa, sio? Naam. Fa inna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, amara rasulahu sallallahu alayhi wasallam, kam amrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sala na salamu zigaruke juu yake, bil mushawarati fil umur, ajamanya tali mwezi mambo ya mzimbuli zake, ajamanya tali na wana na masahaba yake, walam yakun, na hapatikane mali, hayuko mali, hakuna mwi dunia tangu kurekwa mtume mpaka dunia na ikasiri, lam yakun, hapatikane ahadun yoyose aftana, mwenye akili zaidi minhu kushinda mtume. Nazichibu ile ibara ambayo ni jamila kuna kugamba albitna tudhhibu alfitna, nankhulu kule kusareza mtumbo, albitna albatn, kusareza mtumbo au kumemeza mzinga nyigusa zaidi, tudhhibu alfitna, akili yaita. Kwa hiyo wewe mkaja mbulu mkasareza mtumbo ya akili yaita. Sawa, akulonga visemia maana zichibwire kuno inshallah katika fasla mwizi fasla zilizolongozi kwetu. Wa ma'a dhalika hamungana aya wa umira mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrishwa bil mushawara jamani tali. Wa kana naniuja mtume sallallahu alayhi wasallam yushawiru ashabahu, na kauza tali masahaba zake. Katika baadhi ya nusakh yushawiru ma'a ashabihi. Wazi? Kwa ni kiramwani? Naam, katika baadhi ya nusakh yushawiru ma'a ashabihi, waradat aidan hadhihi al-ibara fi jami'i al-umuri, katika mbuli zake zote, wa hatta hawaij al-bayt, hata haja zake za kunyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunga tali kwa Mungu. Malaka wali nabii sallallahu alaihi wasallam, unaambani wewe kwa mtume? Ana qudwatun hasana, sio china qudwa ambayo ni yedi, uswatun hasana, china uswa na muongozo weli kwa mtume. Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni afdalul khalq, afdalun nasi khalqan wa khuluqan wa akmaluhum, ni mtu ambaye ni mkamilifu. Sawa. Mtume Allah subhanahu Allah azza wa jalla kamsifu kwa ukamilifu kabisa, wa innaka, kwa kutia taukid. Sawa, innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad mwenye ana tabia zia tukufu na kuu. Wa ma'a dhalik Allah azza wa jalla amarahu bil mushawara, Allah subhanahu wa ta'ala kama amrisha ajamanya taarifa. Aina al-aya? Washawirhum fi al-amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hadhihi aya min al-Quran, kalam Allah azza wa jalla, washawirhum fi al-amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Tayyib. Qala Ali radiyallahu anhu, ma halaka mru'un an mashurati, hahalagike male mndu natali min mashura, kuja manyatali na mndu halagike mara nyingi sana, lakini vonagamwa tali soroba kutabangi idhhab ila ahli alhija. Sawa, wanyirika waja kana mbuli yako wewe, mfano ngutegule mwanangu wabasa waje wategule waje kuna basa shekhe hii wanavima ngategule ugamwevi. Ittaqullah azza wa jalla, ittaqullah, mogoye Allah subhanahu wa ta'ala. Hauso kuma male wa mara sio tali tu chigale chitaka kwa hewa kwa fulani yeba ni baba ni store, yani yeye ni DVD, yeye ni DVD, ni studio. Kama ni mira Chihindi, kama ni mira Chisomali, kama ni ya Kiingereza, kama ni ya Kiswahili, ya Chizigula, uchafu wose mbase omga ya akhi Wana vimbo hiyo. Mbona wewe wakawaba kama unashindwa kujamanya jera wajenda wabasa mtu kama wewe khasirta am falahta, kukhasarika ako basi watani ni nyani alkhiyar kama vichuonire kunyuma, na kuna ibara ambayo ni jamila gambani wauzatali waje ambao alladhina yakhshawna Allah ta'ala, sio wauzatali waje ambao wakumogwa yakhshawna Allah ta'ala. Naam, kama sikose ngole kama hizo, lakini cha kujenga kunyuma, cha kujenga kunyuma katika darasa zile za kunyuma. Tayib, kisha agama qila kulongwa rajulun, kuna mgosi ano mirugwa, rajulun kuna mgosi, wa nisfu rajulin kuna nusu ya mgosi, kuna tena ya katatu wala shay, hakuna si chini, ni kurmba basi na fulana dajenda hamna chini, ni waja kuhukumu na wafere mkazi wene alo ni yakutongera hatana kama jero hukuta kumsigita ga haya baya jero gama hukuta kazi jero no hagire nyumba gamba haya sawa, hamna chindu yani mbalo wa kujenda akoibisha wagosi mizimu na chitozeze kama na wala vangati mtu. Rajulun kuna mgosi, wa nisfu rajulin kuna nusu ya mgosi, ni gosi na si mgosi, ni nusu sawa. Maana yake upande keweso upande kafa, imma agoke ni mgosi kinguvu neva nango mwa nguvu hana na motore tambare nuka nani hii ya dinua sawa. Lakini shene vaona za mgosi ugihana aungwa moyo songo ugesi sidia dagulu kana tatulasi sawa. Kwa hiyo ni mgosi chimabavu, ni mgosi chimabavu. Kuna hiyo nayo ni gosi jiboto neva na kama fungule mno mwaka natoza mwichukuda tuka na ngamvere. Kwa hiyo anaonekana hasa rusabuyo mwenye mugolo wala shay, kuna yule sichindu ba hamna chini, sio ugosi wa kimaana wala sio ugosi wa kihisi, hamna chini. Haya kianze farrajulu mgosi, farrajulu mgosi, man lahu ra'yun sa'ibun, ni yuje ambaye ana tali, ana rai ambaye rai yedi kabisa, naho wayushawi au zatali, rai yake ni yedi kwamba ekala hasi afikiri aiwandika mahali aishambua ailava uchafu asiga za rai ambayo ni nadhif, alafu aita kwa mtu akhyari amuzatali, aita kwa mtuhu amuzatali, au auzatali wanhaja ambao ni ahlul hijab, kisha kabweda. Huyo ni mgosi chamkaana, mgosi baraka fiki buri kafiki. Cheza wa nisfu rajulin, na nusu mgosi, kwamba yeye ajiona kwamba ni mgosi lakini si bwani si chini, ni kurmba basi. Man lahu ra'yun sa'ib, ni mtu ambaye yeye kwanza anatalia, yeye anatalia, falillahi alhamdu, walakin la yushabi, lakini hakuza mtu tali, yeye ni keligi stashada, yeye anaona inovenga ni jamani jamani, mwisho anabwiro huko ni bwirani, yeye achinga mkono, au yushawi au auza mtu tali, walakin la yeye, lakini hana tali kabisa. Mathalan kama samha wase ni magosi, mimi naunga vino unga vino hose kupanga mbwaji unachibwani yani aigo msinga che hamna tali kabisa, maana hajipangile. Mathalan kama mimi naona ni jamani talaba ni fose hano nite ni jamani rihla nkasoma, sio mwaka soma sio ni goani mwitena viga mali hii unachibwani wewe. Mfano ambasa chichako kwamba tate hii mimi naonga mvere hiyo ngahausa unachibwani, sio yani ada yetu mbwani. Mwanachirume kwanza akongaye, sio wazazi cha kumwamiza yarosi wauzi wewe unachibwani mbomambo yatatuka na kuchacha kusumira. Huyo ni nusu bwani, nusu mgosi.
Mgosi ni uja ambaye ana rai yedi, maana yake kajipanga kila chintu chake ni tayari, alafu ajamanya tayari. Sawa. Ima igeuke ni uwezo wa kihakiri au uwezo wa, yani kila upande ni tayari tayari. Wala shay, na yuja ambaye si chintu kabisa, ni mbuzi, ajenda tu. La ra'ya lahu wala yushawir, yeye hana rai kwanza, hakuihetali livino mkala javi vino akamtu kala varai yake kamtu kala yeye areza yeye ni mchira atonga rantu hanyuma. Ni hivyo tu wanu wakala chingini fataha, yeye ni zifataha tu, wala yushauri hakuza mhutali, yeye ajenda basi. Kwa hiyo hii ni sifa mbaya sana, hiyo ni sifa hii kwa mtalibul ilm, hakuna wakagongea. Tayib, hakuna wakagongea. Naam, ibara jan kalonga sini na kwetu ambayo ya Jaafar as-Sadiq, ya kama uzatali jambo lako aja kumwoga Allah subhanahu wa ta'ala. قال جعفر الصادق رضي الله عنه لسفيان الثوري رضي الله عنه: شاور في أمرك الذين يخشون الله تعالى، وطلب العلم من أعلى الأمور وأصعبها، فكانت المشاورة فيه أهم وأوجب. Kisha kaunganisha kauli ya hakimu yuja wa Samarkand, hakimu yuja wa Samarkand ambayo nchi hiyo kitangwa ni Sumran. قال الحكيم رضي الله عنه: إذا ذهبت إلى بخارى فلا تعجل في الاختلاف إلى الأئمة، وامكث شهرين حتى تتأمل وتختار أستاذا، فإنك إذا ذهبت إلى عالم وبدأت بالسبق عنده ربما لا يعجبك درسه فتتركه وتذهب إلى الآخر، وتذهب إلى الآخر، فلا يبارك لك في التعلم. فتأمل في شهرين في اختيار الأستاذ وشاور حتى لا تحتاج إلى تركه والإعراض عنه، فتثبت عنده حتى يكون تعلمك مباركا وتنتفع بعلمك كثيرا. واعلم إن الصبر والثبات أصل كبير في جميع الأمور، ولكنه عزيز كما قيل في الرجال، لكل إلى شأو العلا حركات، ولكن عزيز في الرجال ثبات. لكل إلى شأو العلا حركات، ولكن عزيز في الرجال ثبات. طيب، يقول جعفر الصادق، alonga الإمام جعفر الصادق. جعفر الصادق هو جعفر ابن محمد الباقر ابن علي زين العابدين ابن الحسين الهاشمي القرشي أبو عبد الله الملقب بالصادق، ambaye kama Jaafar as-Sadiq ni Jaafar mwana wa Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn Husayn. Husayn ibn man? Naam, Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Hashimi al-Qurashi, Abu Abdullah al-Mulaqab, ahingwe nani si bis-Sadiq, kama itawa ni Sadiq, kama Jaafar as-Sadiq. Shekhe yuno ni shekhe sadisu a'immatul ithnai ashara inda al-imamiyya, ni imamu wa mtandatu, ni katika imamu wa mashia ithna asharia, kwamba wao wakatena kama qala al-imamu Jaafar as-Sadiq. Kuna yumwenga Shia limwenga ambaye ni ithna asharia, aweza kama msigiti wagaluka una sharaf neva unadugwa imam ndani mwake.
Yani kaburi mbira ya mshekhe neva inagaluswa imndani mumsigiti, msigiti uno muguko na sharafu. Kisha agama kataja miongoni mwa mashekhe, aga miongoni mwa mashekhe ambao wadugigwe msigiti ni fulani na Imam Jaafar Sadiq kadugwa ndani msigiti, ni Shia. Sawa. Tayib, sura chingire kwa mpana zaidi. Shawir fi amrika alladhin, agamba ni uzatali fi amrika, mndani muimbuli yako, alladhina, waja ambao yakhshawna Allah ta'ala, wakumoga Allah subhanahu wa ta'ala, wauze tali. Wa talabu alilmi min a'la al-umur, na kukaula ilmu ni katika mambo yaja, yani katika mbuli zia za kulanga kabisa. Wa ashabiha, na zia zitongile zaidi, zia zizamile. Shekhe, ilmu si jambo ambalo ni sahali. Ilmu si jambo kwamba wewe waita kutanga wakusenga mkungu wa boko. Ilmu sio kenga mtu aitire jimu kakudondola machama keza kala ntangulo yake aja shekhe wadanta. Ilmu yahtaji ila juhdin, ilmu yahtaji ila azmin, ilmu yahtaji ila sabr, ilmu yahtaji qanaa. Ukimtoshe yani una qanaa watosheka, sababu never unaweza kuidale shekhe basi we kazi ni mateka we shekhe, ilmu yako yuko never hata unasoma ilmu yako ina baraka. Kwa hiyo ilmu ni katika mambo ambayo ni as'ab katika fi baadhi alhali, katika baadhi ya hali, katika baadhi ya hali ni ladha mwile shekhe, lakini mata yani wakati gani, mata tadhuq ladha alilm, wakati gani nuidabule mwile wa ilmu? Baada as-sabr. Sawa. Inna lishiddati mudda thumma ya'ta almar'u sa'dahu, shida nikuleke baada yake nuize mbwedo, lakini wewe hudabule shida katika Allah subhanahu wa ta'ala, hikma yake. Mathalan mwizi skulu, mtu anavanegala skulu, ye hasomezwa ajirwa mtihani kwamba ye hakongera level 1 hasomezwe aletwa mtihani longozi? Hapana. Lakini katika hano dunia, katika ulimwengu uno hano, katika kila jambo la kidunia la kiakhira mutoze. Mathalan kusomeza ilmu, waongo kusomeza wewe shekhe una azma kabisa, kwanza Allah akuwekea mtihani longozi, Allah akuwekea mtihani longozi, nutoigwe nutukanwe nubune na sala kila jambo Allah anakuwekea mtihani. Baada ya kupasa mtihani kupata daraja. Sawa. Hasa ilmu nayo ukaongo kwamba wewe tayari na kusoma chindedi, shekhe nukiwa mtihani longozi. Wakuta kudusu kubwira siku mbili ni kubwirwa ni wazana kutogo kwa mbolo vira tukusoma basi mie basi ne babantu kande bana anga kusoma toigwa mie basi kusoma sivyo mali nubwira na mbwe ni negative na ugashi wewe wasoma mbwawe babako bana na kataga shingo. Subhanallah. Sawa. Kama huyo mgama salamun alaikum la nabtaghi aljahilin. Kwa hiyo fakanat almushawaratu mushawaratu fi, kwa hiyo kujamanya tali katika kusoma ilmu ahamu ni jambo ambalo ni ahamu, ni muhimu zaidi, wa aujab na ni wajibu. Sawa. Hata maulama rahimahumullah taala wataja ala ya ilmu. Kuna ala ya kupata ilmu, sio mathalan kudibwa mhuku mwenyewe, kuna ala ya kuguza, sio maana kuna ya kola, kuna ya chuma mguza mndani konga mlekera konga mhamnyao konga letakanya mwenye nyumba, yani kuna ala yani sire yuko yutumiko mwenye konga bura mgoa kuna mwana mguru kama nombwi, sio maana. Kwa hiyo kama alatul ilmi shaykhun fattah, sahih, wa kutubun sihah, sawa, wa mudawamatun wa ilhah. Ala ya ilmu ya kupatira ilmu shaykhun fattahun, Ni shekhe ambaye fatahni furfurinya ilmu akwiha, maana yake sibakhili male unamuza kilima hakuzunguru sema maana kama shehe mbwana namha kilima ino luvi nazantukanirwa mimi au nazanshinde mimi, maana hivyo yani wacharabu mbonono kikala vedi au mbonono mashaallah na sauti ya na hana namhinya, hapana, ni mjise jise mhanda waanza kukupea pea. Kadhalika wa kutubu siha, na vitabu ambavyo ni sahihi, vitabu ni sahihi kabisa. Ala ya kaidi ya katatu, wa mudawamatun, kudaimisha kila siku wawiyako, kila siku wiyako, kila siku wiyako kwa masomo. Wa ilhah, na kuvuzavuza masomo. Leo kuna ni kuvuzavuza suratul Fatiha katika kila sala, kuhifadhi hivyo. Baada ya kusoma dua al-istiftah, a'udhu billahi minash shaitani, bismillah, wa aprika ita suratul Falaq, suratul Fatiha huipatikani. Suratul Fatiha hifadhika kwa bwani kwa ilhah, sawa. Faqad alahani, kanivuza mia, alahani kanila, yani kila analonga mathalan na ngomira mbule Sheikh Balahole, Sheikh Balahole kama alahani kanivuza ilhah, yani kuvuzavuza kila wakati, kuta kwa mwalimu kusoma, mwalimu kagama kanegefe, wavuzana wasoma waita nao ilhah yani, sawa. Tayib, kisha gamba qala al-hakim, kalonga hakim ambaye ni min hukamai as-Samarqand, idha dhahabta ila Bukhara, mgambire ujamba muze tali amgamba idha dhahabta ila Bukhara, wewe ndio unaita kuja Khura, unaita Afghanistan ambayo ni Bukhara, fala ta'jal, sono jamani haraka haraka, sono ubuhe fil ikhtilafi, kuto yani kukhalifu kukhilafiana ila al-a'imma, kwa mashekhe. Manake mbani waita kwa yuno waiza kuita kwa yuja mali yadaika na mashakhano watanamba yani wamanyana kufusa kwa yuno kusoma sita mane mwenga kuhala kwa kuita kwa yuja yuno ambaye mno kaita ziara kwa yuja akukubwira kuja wafusa haja wanyirika waita kwa mtu weza wajana bwira na yuno mwisho wengana taarifa fulani hii uja mwenyewe hata wanaongeza shaka. Kwa hiyo wakusha baraka ya mwani ya ilmu ni maana yake. Wamkuth shahraini, ikala miezi midi, hatta tataamala, mpaka ukasinya sinya vedi, watakhtara ustadhan, ukasabula mwalimu mtu yuno kashana kukufa sio, fala yujibuka darsuhu, sio haikuyabisha yani darsa yake huitogole male. Naam, sio na khiyar. Naam, kwa hiyo wamkuth shahraini, kwanza ndio kutulia miezi midi. Fa innaka kawe in dhahabta ila alimi, neva unaita kwa mtu ambaye ni alim, mmanyi, msomi, wa bada'ta bisabaqi, no wakunga darsa sabaqi chilonga sio indahu, kwake yeye, rubbama yadahikana la yu'jibuka darsuhu, isekukuyabisha wewe darsa yake, maana yake usikuitogola darsa yake kusomeza mwalimu uja. Unajua kuna mtu yani ujbun, mtu yani mwalimu uja ampenda yeye, bila mwalimu mwenye hana habari. Yadai kana mwanauja yani aho mathalan kaletwa ni mzazi wake yeye nakata nambani na hakaungamana, lakini kwa uhodari na umahiri wa mwalimu uja, namna ambapo mbuli ya kuzikaika iva kusomeza vedi mwanauja atanambani ayabishwa na mwalimu uja. Sawa. Tayib, fatatrukahu, kisha nawamleka, watadhhab ila al-akhir, na waitakwamtuhu, fala yubaraku laka, basi hujerwe baraka male fi taalum, katika kusoma kwako. Fataamal, basi sinya sinya, fi shahrain, ndani miezi mingi, fi ikhtiyari al-ustadhi, ndani mwa kukaula mwalimu mtu. Washawir, pia uzatali, shawir fi amrika alladhina yakhshawna Allah ta'ala, wa uzatali wangu, hatta la tahtaja ila tarki yadayka, na hunge male wewe kumneka mwalimu unauza tali yadaika na la tahtaji, hunge male huhitajia male la tarki kumneka mwalimu, wal i'rad anhu, na kumkanda mgongo yeye. Fatathbuta indahu, no watulia kwake yeye, hatta yakuna ilmu taallumuka mubaraka, mpaka kukagaluka kusoma kwako Mpaka na kugaluke kusoma kwako ni kwenye baraka. Watantafia biilmihi kathira, biilmi kathira, na wapata mfayo kwa ilmu yako nyingi, mfayo mwingi. Wa'lam, manya, bianna as-sabra, ni hakika shawalo, wathabat, na kutulizana, aslun kabirun, ni msingi mkulu, ni msirimbi mkulu, ni chivoko chikulu, fi jamii al-umuri, ndani mambo zose. Walakinahu azizun, lakini shawalo ni gali, azizun ni gali hasa kawagosi, kama qila, kama kulongo fi rijali, ndani mwagosi. Sawa. Naam. Likulli sha'win naktafi bihadha, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naona muda wa jenda darasa naye gauka nyingi yadai kaneka kachukeleza uzami katika murajaa achereha inshallah. Barakallahu fikum.